Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na sakata la klabu ya AL HILAL Omdurman ya nchini Sudan. Sakata linahusisha ama linasema kuwa klabu ya AL HILAL ya nchini Sudan imewasilisha barua kwa mashirikisho ya soka ya nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania, wakiwa na lengo la kuomba kushiriki kwenye ligi kwa ajili ya kujiweka ama kuweka miili yao katika utimamu. Sakata hilo linakuja kipindi hichi, hii ni baada ya ligi kuu ya nchini Sudan kusimama kwa sababu za kiusalama baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vinaendelea huko nchini Sudan, huku AL HILAL wakihitaji mechi za ushindani kwa ajili ya kujiweka timamu kimwili na kiakili kwa ajili ya hatua ya mtoano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Moja kati ya mashirikisho yaliyopokea barua hizo ni pamoja na shirikisho la soka la nchini Tanzania, nikiwa namaanisha TFF, ambapo kwa mujibu wa mwandishi wa habari za michezo barani Afrika Mickey Junior amesema TFF imeridhia ombi hilo na kwa sasa wapo kwenye hatua za mwisho za kikanuni kuangalia kama inawezekana kwa vigogo hao wa soka la ukanda wa CECAFA kuja kushiriki ligi kuu nchini Tanzania bara, na kama kanuni zitaruhusu basi tutawashuhudia AL HILAL Omdurman nchini Tanzania wakikipiga kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Pia moja kati ya sababu zinaweza kusaidia hilo kupita ni uhusiano mzuri kati ya AL HILAL na TFF pamoja na klabu kubwa za Tanzania, nikiwa namaanisha Simba na Yanga. Ikumbukwe kuwa mara ya mwisho klabu ya AL HILAL Omdurman kucheza katika ligi kuu ya nchini Sudan, yani Premier League ya Sudan, ilikuwa ni tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 2021, ambapo AL HILAL ilicheza na Al Shota na AL HILAL Omdurman kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Je, unahisi klabu ya AL HILAL Omdurman itapewa vibali vya kuja kucheza ligi kuu nchini Tanzania? Na kama itapewa basi ni tafsiri gani itakayoleta kwenye ligi kuu ya Tanzania bara? Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama ASAP_Raymond, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.